Wanajiandika makeup artist.
Makeup artist.
Yani wamekuwa wengi, yani kumekuwa na watu wengi sana kwenye hii biashara. Ubora wenu unatofautishwa na nini?
Na kazi ambazo unafanya, product unazotumia, yeah, kitu kama hicho.
Yani kwa maana ya product zipi?
Product kama vifaa unatumia ni vizuri na kazi unayofanya ni nzuri, lazima tu utapata watu au wateja.
Kuna aina ya product ambazo zinakuwa si nzuri.
Yeah, product exactly. Kuna product zingine fake, zingine original.
Okay.
Kwa hiyo unapotumia naona kwamba budget, yani nikiwa namaanisha kwamba walimu wa swala zima la urembo, kila ninapogusa naona bei inakuwa kubwa au viwango vingine nashindwa kukizi, lakini mwisho wa siku niliamini kwamba bando langu au kifurushi changu cha shilingi 500 kinaweza kikawa mtaji kwangu, kwa sababu nikijiunga naingia kama ni YouTube, naingia ni Facebook, naingia ni Instagram, naangalia kama ni clip au video mbalimbali za urembo.
Yani unamaanisha watu ambao watakufundisha.
Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta kwamba mbona nikijiangalia video baadaye nikipractice ninaweza. Kwa hiyo nikaenda nikaenda, mwisho wa siku na mimi nikajikuta ni mwalimu, nikajikuta ninaweza. Kwa hiyo mitandao
Mazoezi ulikuwa unayachukulia wapi sasa? Kwenye uso wako ama uso wa mwenzako?
usoni mwangu, kwa sababu ukiwa kitu unajifunza sio rahisi kwamba nikwambie Mariam naomba nikujaribishe usoni mwangu. Hatuwezi tukaaminiana. Kwa hiyo lazima nijifanyie mimi upende, baada hapo ndio utarespond.
Kwa hiyo kile ninachokiona kwenye page yako, ama kwa mtu ambaye hajaona, labda ukiingia kwenye page yangu ya Instagram Mariam Kitosi ama Facebook pale, katika kile nilichopost kinachohusiana na Mama Mia, nikakwambia leo niko na Farida Othman, ile makeup ambayo umepaka ni ujuzi ambao umejifunza kwa kutumia mitandao.
Yes. Yeah, kweli kabisa nimetumia mitandao, baada hapo na mimi nikafanya nikaweza.
Na sasa hivi umefungua saluni.
Yeah, na saluni tupo Tegeta.
Unapamba vizuri tu.
Exactly. Sana, lakini pia niwaambie wale ambao wanakuwa na hofu katika swala zima, labda mtu anahisi labda nikiwa na mtaji sio nahitaji mtaji mkubwa nini. Hapana. Mitandao ya kijamii hakuna kitu ambacho unaweza kukikosa katika mtandao. Yaani kila kitu unachokiona katika jamii basi mitandao tayari wamekwisha kuvimaliza. Kwa hiyo unaweza ukatumia kile kidogo ulichokuwa nacho ili kupata kikubwa zaidi. Usisubiri uwe na kitu kikubwa ndio useme kwamba naweza nikasubutu. Kwa hiyo unaweza ukatumia ile 500 au kifurushi ulichokuwa nacho ili kujiendeleza zaidi.
Kama vile nilivyokuambia unapewa.